Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Soko Maziwa Minazini, wilaya ya Kigamboni, mkoani Dar es Salaam wanateseka na adha ya maji kutuama kwenye nyumba zao kutokana na baadhi ya watu kuziba njia za maji kwa kutumia zege. Pia ukosefu wa mtaro wa uhakika unachangia maji kuwaathiri wananchi hao.
Sijui hao ambao wanaotoa vibali, sijaelewa inamaanisha nini, kwa sababu kuna sehemu nikienda kuonyesha mpaka sasa hivi kuna sehemu inapitisha ngao njia ya maji ina zege kabisa, kuna mtu kamweka zege ili maji yasipite, sababu kuna kiwanja chake mbele anataka kukijenga.
Kero kubwa ni mitaro ya maji na watu kujenga pembezoni mwa mikondo ya bahari. Wanajenga, wanaziba mitaro, mwisho wa siku mvua zikinyesha kidogo kama hivi inakuwa ni changamoto.
Hapa sisi kero yetu kubwa sasa, serikali ama viongozi waje warekebishe, watengenezee mtaro kupeleka mkondo maji baharini.
Ni viongozi hata juzi juzi walikuja, wakaja wakaangalia, wakasema tunafuatilia. Sasa jana ndio wakawa wametangaza kwamba kila mwanaraia aende serikali za mitaa ili tukatoe kero wapate kujua kero za mtaa. Sasa kwa bahati ndio mvua hii ikawa hatujenda.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa mtaa wa Nyantorotoro, kata ya Nyankumbu, halmashauri ya mji wa Geita wamedaiwa kufunga barabara kwa muda kushinikiza serikali kuweka alama za usalama barabarani kwa madai ya uwepo wa ajali nyingi katika eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa katika tukio hilo, wamesema wameamua kuchukua uamuzi huo baada ya leo majira ya mchana kutokea ajali ya pikipiki kumgonga mwanafunzi wa shule ya msingi Tumaini anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7, huku akisema wamechoka kushuhudia ajali zinatokea katika eneo hilo kwa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Tumaini.
Sasa alivyomgonga kichwa yule wa pikipiki akayumbayumba, baadaye akapata nafasi ya kukimbia. Wananchi ikazidi kuwauma sana moyoni, kulingana na eneo husika linazidi kutokea matukio ya kugongwa watoto. Ndipo wakaweka zuio hapa barabarani ili kutafuta suluhu serikalini.
Changamoto yetu, watoto wetu wanagongwa hapa kila masaa, yaani kila mwezi tunazika watoto hapa. Unaona, yani hapa imekuwa kama ziwa na ziwa, sijui utasema wafadhali upo. Yani hapa kila siku wanagongwa watoto.
Mwenyewe nilikuwa na watoto wanne. Aligongwa mmoja wakabaki watatu. Sasa hivi sisomeshi huku, watoto wangu wapo nyumbani. Sisomeshi kabisa, uongo zambi, sisomeshi watoto wangu wapo nyumbani sasa hivi. Kwa sababu ya issue naogopa tena kuwapeleka huku.
Lakini sasa hivi mjini ukaweka kila mahali, hakuna shule. Kama ni shule ni sahihi, kwa shule ni sahihi, hiyo haina option mpaka tuje tukague. Sasa hivi tuko huku barabara imekatika juu Kunzera, ndio mpaka tukirudi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Bodaboda katika jiji la Dar es Salaam wameomba serikali kuwashughulikia baadhi ya bodaboda na kuweka utaratibu maalum ambao utafanya kazi hiyo ionekane ya maana na si ya kihuni. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wamesema baadhi yao wamekuwa wanafanya kazi hiyo ionekane ya kihuni kuanzia tabia hadi mavazi, lakini pia abiria wamekuwa wakichangia madereva hao wasio na sifa kuendelea kufanya kazi.
Hii kuitwa bodaboda inaonekana wauni ni kwa sababu ya sisi wenyewe au na umri uliochangiwa wa utendaji wa kazi yetu, kwa sababu kuna wengine hajitambui. Unaweza imagine ukasema majukumu labda mtu anamfanya asiwe sawa, tuseme asiwe nadhifu, lakini majukumu sio sababu. Sababu ya msingi ni kujitambua. Je, hii mimi ni kazi yangu ndio inaniweka mjini, naheshimika, nakula, nalipa kodi na nina mke. Kwa hiyo inabidi nijiheshimishe mimi mwenyewe. Najiheshimishaje? Kwanza mwenyewe kuwa smart.
Kuna wengine wanaharibu kazi hizi, wanapola simu za watu huko barabarani, wanafanya mpaka si wengine tuonekane wezi. Nafika kipindi hadi ukipita hivi na pikipiki mtu anaogopa kukusimamisha, anahofia labda utamuibia na muonekano wako jinsi ulivyo.
Bodaboda pia ni kazi kama kazi zingine ambazo wenyewe wanazofanya. Hata wao wenye magari pia wanapoendesha barabarani, kama haya magari yao ni ya kufanyia kazi, basi hata hizi bodaboda zinazotembea barabarani jua ni vitenda kazi kama magari yao wanavyotendea kazi. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakawa wakachukia tu bodaboda kwa kutokana na bodaboda mwingine jana alifanya moja mbili tatu, au labda aliiba au labda alimkaba mtu, lakini sio bodaboda wote wanakaba.